Pesa zaidi, matatizo zaidi. Utafiti mpya unaonyesha kuwa kadri tunavyozidi kuwa matajiri, ndivyo tunavyopungukiwa na furaha. Utafiti huo uliochapishwa mwezi huu na jarida la Nature Human Behavior ulibaini kuwa pindi tunapofikisha kiwango fulani cha fedha kwenye kaya, ambapo wamekiwekea kuwa ni dola 95,000, takriban milioni 200 hivi za Kitanzania kwa mwaka, imeeleza kuwa na uhusiano mkubwa wa kupungua kuridhika kimaisha na kushuka kwa kiwango cha ustawi. Na sio tu watu wazima wanaoathirika na jambo hili. Watoto wanaotoka kwenye familia za wenye nazo huwa katika hatari ya kupata depression, wasiwasi na kujiingiza kwenye matumizi ya vilevi kuliko wale wanaotoka kwenye familia za kawaida, utafiti unaonesha. Kwa hiyo nini hasa kinachowala matajiri? Ni vingi sana. Pesa zaidi, mahitaji zaidi. Inaweza kuwa kwamba pindi unapokuwa na fedha za kutosha kumudu mahitaji ya msingi na kuweza kununua vitu vya hapa na pale au kulipa deni, kuwa na fedha zaidi kunaongeza hamu ya kupata vitu vya anasa na kujilinganisha, kitu ambacho hushusha ustawi, watafiti wa chuo kikuu cha Purdue wanaamini. Mwanasaikolojia aitwaye Elizabeth Lombardo aliyezichunguza familia zinazoingiza pesa nyingi na kuandika kitabu alichokipa jina From Entitlement to Intention: Raising Purpose Driven Children, anaiita kiu hii ya kupata zaidi kama treadmill effect. Anasema, tunadhani vitu vya nje tunavyonunua vitatupa furaha, lakini pindi tuvipatapo tunaanza kuwaza nini kifuatacho. Kuwa kitu kijacho ni kikubwa na bora zaidi kuliko kile tulichokuwa nacho kabla na zaidi ya vile walivyonavyo wale waliotuzunguka, ameongeza. Tatizo ya hili ni kuwa tafiti nyingi sana zinaonyesha kuwa umiliki wa vitu hautufanyi kuwa na furaha. Badala yake ni vitu ambavyo tunavipitia na kuwa na muda mwingi wa kufanya vile tupendavyo kufanya na kutumia muda na watu tunaowapenda ndivyo vinavyotupa furaha. Raha za kina zinatokana na upendo kati ya mtu na mtu, mahusiano mazuri, kutoa, kushukuru na fadhila, anasema Fran Walfish ambaye ni mshauri wa masuala ya familia na uhusiano na mwandishi wa kitabu kiitwacho The Self-Aware Parent. Pesa zaidi, kujitenga zaidi. Kadri tunavyokwea ngazi ya kipato, mara nyingi hujikuta tumejitenga. Na tena utafiti wa Harvard Business Review ulihitimisha kuwa utajiri unatenga. Kisaikolojia, kujikusanyia utajiri na zaidi umiliki wa vitu vinavyoonekana vya kifahari hutufanya tutake kujitenga na wengine. Hii inaweza kuwa ni sababu ya ushindani au ubinafsi. Inaweza kuwa pia ni kuwa hatuhitaji watu wengine wajikomboe jinsi tulivyofanya pindi tulipokuwa maskini. Kwa sababu yoyote ile, kadri tunavyokuwa matajiri ndivyo kujichanganya kwetu kunapungua, na hii inakula kwetu kwa maana ya kupungua hali ya ustawi. Pesa zaidi, kazi zaidi. Hapo zamani matajiri walikuwa wakijulikana kama watu wa starehe tu. Sio hivyo tena. Watafiti wanadai kuwa matajiri hufanya kazi zaidi. Hufanya kazi masaa mengi zaidi kuliko maskini, hasa katika nchi zilizoendelea. Suala hapa ni kuwa wakati kazi husaidia kutoa ridhiko la maisha, kufanya kazi masaa mengi kunatuzuia kufanya vitu vilivyothibitishwa kutupa furaha kama vile kutumia muda zaidi na familia zetu. Pia mara zote kazi zinazolipa au promotion huja na majukumu na stress zaidi, anasema Crystal Lee, mwanasaikolojia wa Los Angeles. Unaonaje utafiti huo? Unahisi una maana yoyote katika maisha ulionayo wewe? Hebu tupia komenti yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi za aina hii.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.